Of course tangu Harmonize aachane na Kajala hakuwahi kutoa official statement, yani kuzungumza kwa kinywa chake na kutuweka wazi kuhusiana na sababu iliyomsababisha yeye kuamua kuachana na mrembo huyo. Anyway, good news ni kwamba right now Harmonize kama Harmonize ameamua sasa kufunguka na kutuweka wazi kabisa kabisa kuhusiana na sababu ambazo zilimfanya yeye kuamua kuachana na Kajala. Okay, so kabla tujakwenda kucheck sababu ambazo amezitaja Harmonize, ninakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku. Okay, so Harmonize ameandika mwenyewe kupitia mkono wake na kupost kwenye Insta story yake, amemwaga humo siri zote, sababu zote ambazo zilimfanya yeye kuamua kuvunja penzi lao. Ameanza kwa kuandika tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2023. I'm going to tell you everything, angalau kiufupi. Very beautiful and sad story. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo. Msikilize mama, awe ni mama yako mzazi au mama wa mwenzio, baba yako wa mwenzio, baba yako au wa mwenzio. Wazazi wanakuwaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza kusema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mzazi mwenzio. Kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kukufanya uelewe, maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kwa kutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humuelewi hoi, kwa sababu umezama. Was almost to marry someone. Alafu akaweka herufi F hapo, then akaweka nyota. So I think hapo nadhani tutakuwa tumeelewa, au sio? Kaandika F afu mbele kaandika love. Okay? Yes. Kaendelea kuandika mtu anayeitwa mzazi msikilize hata asiyekuwa wako. And then akamaliza kuandika single boy, kisha akaweka alama ya makopa kopa ambayo yana bandage. So hii ni kumaanisha kwamba ametendwa, au sio? So hapo kama ukisoma vizuri hii Insta story ya Harmonize utagundua kwamba alikuwa anamzungumzia mama yake na Kajala hapo, kwa sababu kuna sehemu ambapo ameandika unaweza sema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mzazi mwenzio. Kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kukufanya uelewe. So hapo mpaka kufikia hapo I think tutakuwa tumeshaelewa kwamba mama yake na Kajala alikuwa anamwambia Harmonize wazi kabisa kwamba bwana wewe, mtoto wangu huyu hatuweza kuishi na wewe. So alikuwa anampa ushauri wa design fulani fulani vya ambao Harmonize kama Harmonize ya kutaka kuuelewa by that time, lakini right now tayari amekwisha fahamu bi mkubwa alikuwa anamaanisha nini. So Harmonize ameahidi kwamba atazidi kutujuza zaidi, lakini mpaka hapa hivi sasa sababu kubwa ambayo ameizungumza ni kwamba Kajala hakuwa tayari kuolewa naye, japo yeye alitamani kumuoa na bi mkubwa wake aliweza kumshauri, I mean bi mkubwa wake Kajala, lakini Harmonize hakutaka kusikia mpaka mwisho wa siku alipopigwa na kitu kizito ndo akaja kuelewa. So this is what it is, ladies and gentlemen. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na stories zote za burudani kila siku.